Kuna huyu bishangazi alikuwa anatembeza viganja vya kufa mtu, ukimkosea tu ni viganja, ni kichapo, acheki na yoyote. Anatembeza mtimbo wa kufa mtu, na alikuwa anawatesa wafanyakazi kinoma noma. Ni mtesaji, anajua kunyanyasa, anajua kumfanya mtu aliye. Alikuwa anatembeza mtimbo wa kufa mtu na anawapa mazoezi, yani sio mtimbo tu, mpaka adhabu. Alikuwa ni fundi wa kutoa adhabu kinoma noma. Jamani, madamu, madamu bibi yako mpumbavu mkubwa. Ghafla mlango ukagongwa, basi huyu dada mwingine ikabidi aende kufungua. Kwenda kufungua, hutokaa uamini mtu ambaye anakutana naye. Huyu ni mtoto wa yule madha, lakini cha ajabu mshikaji akabaki anamtazama huyu dada kwa kumshangaa. Mwamba alikuwa amesafiri na amerudi nyumbani siku ya leo. Kwa nini amemshangaa huyu dada? Tupate story kidogo. Hutokaa uamini ni kwamba huyu mshikaji pamoja na huyu dada kumbe walikuwa wapenzi bana, na walikuwa wanapendana vibaya mno. Yaani mshikaji alikuwa anampenda bidada na bidada alikuwa anampenda mwamba vibaya mno. Huyu mtoto wa kike anakwenda kwa jina la Grace na huyu mwamba anakwenda kwa jina la John. Kumbe ndo sababu ya mshikaji kuweza kumshangaa bidada. Lakini kitu ambacho nashangaa, kwa nini mtoto wa kike anafanya kazi kwa kina mshikaji kama mfanyakazi wa ndani? Nini kilichojificha nyuma ya yote? Na mshikaji alikuwa amemwahidi mambo mengi kweli huyu bidada. Alimwahidi kwamba atampenda siku zote za maisha yake, na alimwahidi kwamba atamuoa. Na ni kwa nini sasa mshikaji hajafanya hivyo? Issue iko hivi, ni kwamba mshikaji alikuja kupata dharura. Madhake alimwambia kwamba mshikaji inabidi aweze kwenda zake Canada haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna mchongo wa muhimu kweli umepatikana na mshikaji hana muda kabisa kuendelea kukaa hapa. Na madha alikuwa tayari ameshamkatia tiketi mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la John. Kwa mwamba ilimbidi aweze kusafiri kuelekea zake Canada. Hiyo ndio historia fupi kuhusiana na mahusiano ya mshikaji pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Grace. Mwamba anamshangaa tu mtoto wa kike. Kwa sasa hivi bidada ni mfanyakazi nyumbani kwao. Mwamba akimwangalia anapata wenge vibaya mno. Lakini mamake alikuwa ni mkali kinoma noma, anajua kuwatesa. Lakini mama, amna cha lakini, hao ni wapumbavu tu washenzi wakubwa na wanastahili mitimbo kila itwapo leo. Tokeni hapa. Basi madhe ikabidi aweze kuwatimua kwa sababu alihitaji kuweza kumhudumia mtoto wake yeye mwenyewe. Mshikaji hakupenda hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu moja kati ya mtu ambaye anateseka hapa ni mwanamke ambaye anampenda kinoma noma, yani anampenda hibarabara. Na basi bana, madhake na mshikaji akawa anampakulia mshikaji msosi pale. Ni wakati mwingine tunamwona mwamba alikuwa akifikiria mambo mengi kweli kuhusu mwanamke ambaye anampenda ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Grace. Mwamba utoka uamini, usingizi ulishindwa kabisa kumjia. Akaona hapana, siwezi kuvumilia hili. Basi mshikaji akawa anatoka zake nje. Na ni kweli naye bidada alikuwa zake nje akiwa anafikiria mambo mengi kweli. Na basi mshikaji akawa ametimba hapa, uko hapa. Bidada akawa anahitaji kuondoka, tafadhali. Vipi tena, shida nini? Mama kwake nikuta hapa, nitatembezwa mtimbo. Tulia mtoto, hawezi kuja hapa. Alafu kwa nini umuogope? Kwa nini unakuwa hivi? Alafu kwa nini hutaki kuongea na mimi? Kikweli mimi sihitaji kuongea chochote na wewe. Tushamalizana. Hatujamalizana chochote. Mimi bado nakupenda na nilipata dharura. Dharura gani? Uniache mimi peke yangu bila hata mawasiliano, ukapotea, ukaacha kupatikana. Yaani ulinikimbia kabisa baada ya kunitafuna kitumbua, si ndio? Nilijua tu nyinyi wanaume, na ndio maana nilikuwa nagoma kukupatia kitumbua, lakini baada ya kukupa kitumbua tu hukumaliza hata siku tatu, ukaenda kusikojulikana. Hapana, hakuna cha hapana. Wewe ni mchezaji tu wa vitumbua vya watu. Amna, siwezi nikachezea nyeti zako. Tafadhali, mimi nakupenda kweli. Amna, wewe ulichezea tu nyeti zangu, ulichezea kitumbua changu. Hapana, mimi nakupenda. Nilipata dharura tu na sikuwa na namna. Nilienda Canada na unajua ulikuwa na kisimu kitochi. Ningewezaje kuwasiliana na wewe wakati una simu kitochi? Tafadhali, naomba unielewe kwenye hili mchumba. Mimi sikukukimbia. Wewe ni mwanamke pekee ambaye nimekuweka kwenye moyo wangu, na ni mwanamke pekee ambaye umeona makario yangu. Tafadhali, naomba uniache kama nilivyo. Sihitaji fujo wala shida yoyote. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe, mwanaume ambaye hujali, ulishindwa hata kuniaga. Hata kama tufanye ulisafiri, ulishindwa hata kuniaga. Mshikaji akasema hapana, mimi nakupenda eti. Kuishi bila wewe ni sawa na kuishi bila kupumua. Nakuomba eti usinifanyie hivyo. Mshikaji alikuwa akimbembeleza mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Grace kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda mbaya mbovu. Ni mwanamke ambaye mshikaji hawezi kuishi bila yeye. Tafadhali eti, mimi nakupenda. Kabidada kalilainika eti, mwamba kakachapa busu takatifu.
Alafu akawa anakapa kumbato fulani hivi. Leo bana utoka uamini, Martha kamletea mshikaji mchumba. Ndo mimi hapa naitwa Sala. Oh, kitambo kweli. Ndiyo, huyu ndo yule mtoto wa tajiri mkubwa ambaye nilikwambia ni rafiki yangu mkubwa. Mimi nadhani mimi kama mzazi natakiwa kuondoka ili mradi niwaache wanangu mweze kupata time ya kuzungumza kidogo, mweze kutongozana, unajua. Na hata mkihitaji kunjunjana mtaniambia tu, mimi nitawapisha kidogo. Unajua tena. Mimi najua mkikaa pamoja kuna kitu kinaweza kikatokea. Ngoja niwache jamani, ngoja niwache mwanangu, kuwa huru, akitaka kukunjunja usikatae. Basi Martha akawa anajichenga, amemletea mshikaji mchumba hapa. Kabidada kanacheka cheka tu. Mimi nadhani tungepata time tukae hata nje tulifresh kidogo tupate hewa fulani. Mshikaji akamwambia kuna shida, ngoja nicheki chochote kitu huko jikoni kwa sababu nina kiu. Na basi mwamba mdogo mdogo akawa anaelekea zake jikoni pale. Na kilichomleta mshikaji jikoni sio kuja kuchukua kitu cha kunywa. Kilichomleta mwamba ni kwa sababu kuja kumuomba ruhusa ili mradi aweze kupata nafasi ya kuongea na bidada ambaye anakwenda jina la Salha, kwa sababu hawezi kwenda kuongea na mwanamke mwingine bila ruhusa ya mchumba wake. Mshikaji ana respect vibaya mno, kwa sababu Martha amehitaji aweze kuongea na yule binti. Mshikaji no way, lakini anahitaji kuweza kupata ruhusa ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Grace. Na alimwambia kwamba tu tutazungumza, hakuna kikubwa ambacho kitaendelea. Afu mshikaji kamchapa busu. Oka ndo hivyo bana. Lakini bidada kuna namna, tunajua tena mshikaji anaenda kuongea na mwanamke mwingine. Basi bana, walipata time mshikaji pamoja na yule dada kuweza kupiga stories za hapa na pale. Walizungumza mambo mengi kweli, na muda si mrefu bidada akawa ameleta kinywaji hapa. Ili mradi wanavyopiga story waendelee kuenjoy, waendelee kushushia chochote kitu. Basi kammiminia mshikaji, ilikuwa ni juisi fulani hivi ya tunda. Basi bidada akawa anamwekea na yule mtoto wa kike, lakini si kwa bahati mbaya bidada mkono ukasheki akamwagia. Utoka uamini, bidada alimgonga kiganja. Mwamba akamsogelea, pumbavu nini? Unawezaje kumgusa mwanamke wangu shenzi wewe, fala mkubwa wewe, tena ukome, nitakuja nikugonge nikupasue nikuue. Zilifika kwa Martha. Kwa nini unamfokea mwenzako? Unataka kumuua kwa sababu ya kile kifanyakazi cha ndani? Kweli mwanangu, yule ni mwanamke special. Uwezo ukamfokea mbele ya kile kifanyakazi. Alafu kuhusiana na kile kifanyakazi Kigresi, alikuwa anastahili kukitembezea mtimbo vyovyote awezavyo. Hapana mama, unakosea. Yule Grace ambaye unasema ilitakiwa atembezee mtimbo ndo mwanamke ambaye nampenda. Kivipi? Ndo mwanamke ambaye yuko kwenye moyo wangu. Siwezi kuwa na wewe mwanamke wako ambaye umeniletea. Grace yule ambaye unamwona hapo ndo mwanamke ambaye nampenda. Yaani hichi kifanyakazi hicho hicho ambacho nakiita kifanyakazi ndo mwanamke ambaye amekamata moyo wangu. Yaani kwa yule sioni wala sisikii. Pia mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kumpa historia nzima mama yake kwamba yeye ana mahusiano ndani ya miaka 2 na yule bidada ambaye anaitwa Grace. Sema safari yake ambaye Martha aliweza kumpatia ndio iliweza kumfanya mshikaji akakaa mbali na mtoto wa kike mpaka mtoto wa kike akafukuzwa kazi. Martha ikabidi aweze kukaa kwa sababu hizi habari zilikuwa ni ngeni kwa upande wake. Akamwambia kuna shida kama mmedate kwa miaka 2, poa, fresh, mimi nitamlipa huyo mtoto na nitamwambia sorry kwa kila kitu ambacho kilitokea. Alafu kila kitu kitaendelea, utamua sawa. Mshikaji akasema hapana, mimi mwanamke ambaye namuhitaji kwenye maisha yangu ni Grace peke yake. Alafu mimi ndo chanzo mpaka anaishi kama mfanyakazi humu ndani. Maana alikuwa akifanya kazi nzuri kabisa, lakini nikamwambia aache kazi ili mradi mimi niweze kumuoa. Na kaacha kazi, alafu mwisho wa siku nikamkimbia. Kwa mimi ndo chanzo cha haya yote. Martha akasema oh, hakuna shida. Utoka uamini. Martha alikuja kumfuata bidada mpaka jikoni, kamtimua yule bidada ambaye anaitwa Mary, mfanyakazi mwingine. Akabaki na Grace. Kwa hiyo ndo unajikuta unapenda sana kudate na matajiri, si ndio? Mimi sikuelewi. Utanielewa tu. Utanielewa. Na awali yoyote na kuomba sana mwanangu. Wewe ni binti yangu ambaye ni binti bora kweli, unafanya kazi vizuri hapa ndani. Najua utanisikiliza. Na kuomba kaa mbali na mwanangu. Kaa mbali na mwanangu. Wewe ni kama maskini maskini tu, wewe ni katakataka kakutupwa dampo. Huwezi kuolewa na mwanangu. Tafadhali kaa mbali naye. Usipende matajiri. Nenda huko mtaani kuna ombaomba mchele. Nenda katafute huyo ombaomba ndo ukaolewe naye. Nadhani umenielewa, si ndio? Umenielewa eh? Bro akasema ndio ndio. Safi. Wewe ni binti mzuri. Ndio maana nakupenda wewe kama maskini. Moja kati ya maskini, wewe nakukubali. Kwa hiyo inabidi uachane na mwanangu, sawa eh? Sawa. Nina vizuri vizuri. Na ukihitaji hata nikulipe, mimi nitakulipa. Ila kikubwa tu kaa mbali na mwanangu. Alafu Martha akawa anajichenga. Kama nilivyokuambia, kaa mbali na mwanangu, ukija kujisogeza nitakuchinja ise. Alafu Martha akawa anajichenga. Na hii inadhihirisha kwamba mama mkwe hajamkubali bidada ambaye anakwenda kwa jina la Grace, hajampenda hata kidogo, na ndio maana kamtolea nje. Leo bana mshikaji alikuja kuongea na mtoto wa kike na kana anamwambia shida nini? Mbona ueleweki? Yaani sasa hivi sikuelewelewi, unanikwepa, unanikataa. Bado akasema kikweli mimi nisha move on.
Usha move on kivipi? Sikuelewi. Una mwanaume mwingine ambaye tayari unampenda? Niambie tu, kuwa huru. Kama una mwanaume mwingine niambie, be free. Bila kusema ndio, ninaye. Nina mwanaume mwingine nampenda, tena nampenda sana. Naomba ukae mbali na mimi. Lakini yale maneno ambayo bidada alikuwa ameyazungumza mbele ya mshikaji yalikuwa ni maneno ambayo yalimtoka tu kwa sababu alitishiwa kwamba inabidi aweze kuachana na mshikaji. Akaona hii ndio way pekee. Rafiki yake alitimba ambaye anaitwa Meli, akamzoom pale. Wewe ni kafala. Yaani wewe ni kafala. Mwanaume anakupenda, alafu mtoto wa tajiri, mtoto wa mama mwenye nyumba, unaenda kumwacha eti kwa sababu ya hichi kimama kipumbavu ambacho kinakutesa kila siku. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Mbona unashindwa kutumia fursa? Yaani kiukweli hiyo fursa ningeipata mimi, ningeitumia vizuri kinoma noma, ningehakikisha kwamba huyu mwanaume namkamata mpaka namkamata tena. Lakini wewe ulivyokuwa mpumbavu, ulivyokuwa madi, unaenda kumwacha kisa kile kimama. Yaani umekuwa kama mtu ambaye huna akili, pungwani. Huo ni upungwani bwana rafiki yangu. Unazingua, unaacha kulikamatia gentleman, dume linalokupenda, tena mtoto wa tajiri, umshike kisawasawa, wewe unaenda kumwacha. Tukiachana na utajiri, ni mwanaume ambaye unampenda, unakiacha kitu ambacho unakipenda kwa sababu ya mtu ambaye anakunyanyasa. Sababu ni ipi ya msingi? Unamwogopa au? Mimi sijapenda hata kidogo. Itakao usimame na ile gentleman. Huko mshikaji alikuwa akipiga stori na yule mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Salha. Baada ya kuona mchumba wake amemwacha na mpendi tena, kama tu bora aendeleze mahusiano na huyu hapa. Lakini yule bidada Mary akatimba. Nalikuja hapo kwa sababu kumwomba mshikaji kitu. Tafadhali, dakika moja tu nilikuwa naomba niweze kuongea na wewe. Ni kitu cha muhimu kweli. Basi mshikaji ikabidi aweze kumsikiliza mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Mary, na bidada ndo ikabidi aweze kumwambia kila kitu. Kiukweli Grace anakupenda. Angekuwa ananipenda asingekuwa na mwanaume mwingine. Hana mwanaume mwingine. Kiukweli kila kitu kilipangwa na mamako. Mamako ndo kapanga kila kitu. Yaani mamangu kivipi? Yaani sijakuelewa anachokimaanisha. Yaani mamangu kafanya nini? Kwamba mamangu ndo kamletea mwanaume? Hapana. Mamako kamtisha kwamba aachane na wewe, la sivyo atamchinja chinja na kumtupia dampo. Amemtisha vikali. Kweli? Ndiyo, mamako ni mkatili vibaya mno na anatutembezeaga mtimbo wa kufa mtu. Kamwambia atamuua eti, atamletea majambazi watamuua. Na nakwambia ukweli, kama mimi muongo na hapa nife kesho asubuhi kama mimi muongo. Mshikaji akaona usintanie kwa baba bake. Mwamba alizama ndina akiwa na hasira vibaya mno, kamfuata mtoto wa kike. Kinachozungumzwa na rafiki yako ni kweli, mamangu alikutishia, lakini mimi kiukweli, kwa nini usiniambie kwamba uniamini kwamba naweza nikakulinda? Tafadhali, mimi nakupenda, unatakiwa kuniamini mimi tu, utakiwa kumsikiliza mtu mwingine zaidi yangu. Mimi ndo mwanaume pekee ambaye nakupenda. Alafu mshikaji kamchapa busu kumuonesha nampenda. Unajua bana, mwanaume akikubusu hata kama hajakwambia anakupenda, hiyo ni ishara pekee kwamba anakupenda. Na mshikaji kamchukua mtoto kike kampeleka mpaka chumbani kwa mamake. Huyu ndo mwanamke pekee ambaye naenda kumuoa na ni siku 3 zijazo. Mother yake anashangaa, kwa mkuja kunitisha? Hapana, sijaja kukutisha. Kwa hiyo nimekuja kukuambia hivi, mwanamke ambaye nampenda ni Grace na sio kile kikaragosi chako. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba unataka umuoe mfanyakazi. Yaani mfanyakazi wa ndani umuoe, kimwanamke kimaskini. Hicho cha kimaskini ndo kimekaa kwenye moyo wangu. Huyo ndo nampenda, lakini mimi siwezi kuruhusu kwenye nyumba yangu aingie maskini. Mimi ndo naamua, mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima sasa, naamua nimuoe nani. Okay, hakuna shida. Kaa ukijua ukikioa hicho kifanya kazi, basi mimi sio mamako. Freshi, mbona shega tu, yani mimi kwangu ni freshi tu. Siwezi kuwa na mama ambaye ananyanyasa watu, anapiga watu, anawatishia watu kuwaua ili mradi waachane na mtoto wake. Huyu ndo mwanamke pekee ambaye nampenda, na ukija kujaribu kumgusa kwa mara nyingine tunakosana. Mwanangu unazingua, hamna mwanamke pale. Hicho ni kishetani kabisa, itakuwa kimekuloga. Ndiyo mama, kaniloga, lakini kaniloga kwa mapenzi. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Mother kabaki anashangaa na utoka uamini. Mwamba akawa anamjunja mtoto wa kike. Yaani usiku huo wa mshikaji alienda kulala na bidada. Hakuhitaji mambo ya ajabu ajabu, na stori nyingi kweli zilipigwa. Lakini hichi ni kidume bana, afu ni mtoto wa kike. Mshikaji kasema vipi, unaonaje tucheze na nyeti? Bila akamwambia unyama, kucheza na nyeti napendaga. Mwamba akamwambia tulia wewe, na utoka uamini. Mshikaji bana alimuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Grace. Wewe bidada ndani ya shela na mshikaji ndani ya suti. Ilikuwa raha kinoma noma.
Na mimi inabidi nitafute mwanamke mzuri mrembo. Tena huko nchini Nigeria. Nije nimlete Bongo na mimi nije nimuoe. Nimvishe shela na mimi nivae suti. Tuje tuwatambie Bongo kama ambavyo mshikaji anawatambia Nigeria, anamtambia mamake mzazi ambaye alikuwa hajawahi kuhitaji mshikaji aweze kumwoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Grace. Na hii ni nyumba yao. Wamekuja kuishi hapa. Mwamba kanunua nyumba kwa sababu tayari amekuwa na mwanamke ameoa. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Mshikaji kambeba mtoto wa kike na kwenda kumjunja, kumtafuna kitumbua. Na baada ya kitumbua kutafunwa asubuhi na mapema kabisa, bidada kalala fo fo fo. Kalala fo fo fo. Muda si mrefu mshikaji akawa na timba kwa mara ya kwanza kama kawaida. Yani kama we ni mwanaume umeoa, siku ya kwanza kabisa umemjunja mke wake, asubuhi yake muandalie breakfast. Nimekwambia mimi kama genius sauti ya Simba, Mr Romantic, fanya kitu kimoja, mpikie mtoto wa kike breakfast, mletee kwa bedi. Mapenzi fulani hivi ya mwanzo mwanzo. Unajua mwanamke atakuwa na mambo mengi kweli, atakupikia siku nyingi kweli, kwa zile siku za mwanzo mkaribishe mtoto. Mshikaji alikuwa amempikia mtoto wa kike bonge la breakfast na mapenzi alikuwa ni yote, wanaenjoy, wanajilamba. Ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Kiujumla ndoa ilikuwa ni tamu kinoma noma. Ndoa ilikuwa imenoga, yani ndoa inogile. Mshikaji chiki anavyomfukiza mdada, chikinyashi. Napenda nyashi, napenda nyashi na nyashi nyashi na nyashi nyashi. Chiki mshikaji anavyoshikilia nyashi. Wanaangalia TV pamoja. Mshikaji anamshikashika bidada kifua. Kifua, napenda kifua. Basi bana, walitimba mpaka nyumbani bana kwa Madha na rafiki yake na bidada ambaye anakwenda jina la Grace. Alikuwa na furaha kubwa kinoma noma baada ya kuweza kumuona Grace. Jamani, nimekuona tena, na kilichowaleta hapa ni kuja kumchukua bidada ambaye anakwenda jina la Mary. Na basi mshikaji alikuja kuzungumza na mama yake. Mama, sasa hivi naanza kazi na mke wangu anakuwa peke yake nyumbani, anakuwa bored. Alikuwa akiomba aweze kumchukua rafiki yake Mary ili mradi wao wanapeana support, kwa sababu anakuwa mnyonge kweli nyumbani. Hivyo mtoto una akili timamu wewe? Yaani mfanyakazi wangu mimi ndio mumchukue nyinyi? Hivi una akili timamu wewe? Umemchukua huyu kikalagosi wako, umchukue na huyu. Alafu mimi vipi ndaishije hili jumba? Unataka nifie hapa, si ndio? Nifie hapa ndio kitu ambacho nakitaka. Wewe mtoto ndo maana nakwambia umelogwa. Hivi vitoto vimekologa mwanangu. Inabidi uamke. Amka bana kwenye usingizi ambao umelogwa. Tafadhali mamangu, mimi sijalogwa. Na kama kuhusiana na mfanyakazi, tutatafuta mwingine mama. Ila huyu ni rafiki yake na Grace. Ni marafiki hawa. Nilikuwa naomba waishi pamoja. Martha akampigia makofi, kasema kuba babake. Safi, yani umelogwa mpaka pa mwisho mwanangu. Wewe ni chizi. Yani uko radhi umnyang'anye mamako kila kitu, yani ni baki mweupe mtupu. Mpaka na Martha noma. No kitoto ondoka. Nikifumba macho nikifumbua, sihitaji kukuona kwenye nyumba yangu. La sivyo, nitakukatakata mshenzi mkubwa. Basi bidada ilibidi aweze kutoka mbio kinoma noma. Mama mbona amekuwa pilipili? Mshikaji akaona okay, no. Kamwangalia mama yake pale kwa sura ya kikatili, sura ya hamu na ng'ata. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Mtoto mshenzi nini huyu? Kufika nje bidada alikuwa tayari ameshajiandaa. Vipi ndo tunaondoka? Hapana. Bosi wako amegoma. Amegoma tukuchukue. Ko, kiukweli utatusamehe sana. No way. Hawawezi kumchukua kwa kuforce mpaka Martha aweze kuamua. Bidada Mary alijisikia vibaya kinoma noma. Alijisikia vibaya sana. Alitimba ndani akiwa na hasira vibaya mno. Vipi unaingiaje nyumbani kwangu kwa staili kama hiyo? Unatakiwa uingie nyumbani kwangu kwa adabu. Sikia nikwambie kitu we mama. Kaa mbali na mimi. Nakuchukia, nakuchukia we mshenzi. Ha! Yaani wewe ndo kuniambia mimi maneno kama hayo? Ndio nakwambia wewe. Ulitaka nimwambie nani? Nani ambaye ulitaka nimwambie? Kuna mtu mwingine unamuona ndani hapa zaidi ya wewe? Siko mwenyewe. Martha kamwambia kelele, usiniambie kelele mpumbavu mkubwa wa mshenzi. Unaniambia mimi mshenzi? Nitakupasua, nitakukata viganja. Oh jamani Mungu. Mungu naomba unisamehe kwa sababu nitaua huyu mama. Yaani unikate viganja mimi? Unadhani mimi ni Meli wa kipindi kile, si ndio? Mimi ni Meli niliyechanganyikiwa. Uwaga na kuzumu tu unavonipigaga. Mimi ni chizi kama hujui. Mimi ni kichaa. Mimi ni wa milee. Mimi ni wa milembe. Ukiendelea kunitishia tishia nitakuwa. Yaani wewe uniwe mimi, unikili mimi. Yaani unanitishia mimi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi una kazi. Toka nyumbani kwangu. Oh jamani, asante. Asante sana kwa sababu hii sio nyumba, hii sio kazi, hii ni jehanamu. Hii ni jela ndogo. Hii ni jela ya Watumwa, mpumbavu mkubwa wewe, mshenzi wewe. Na ukija kunizingua nitakuja nikutembezee mtimbo wa kufa mtu, la sivyo nitakuua, na sio kukuua tu, nitakuitia wanaume wakutafune kamvilingo, tena utafunwe kisawasawa. Alafu bidada akawa anajichenga pale, we ni mumbwa, we ni mshenzi tu, pumbavu wewe. Madha alipangaa kina mama, njoo njoo, ndakupa za J3, ndakupa za Doniani. We pumbavu nini unaletea ukenge mimi? Alafu bidada akawa anajichenga, hataki ujinga, hataki ushenzi. Madha akabaki anashangaa, huyu ndo akuniambia mimi hivi. Na basi banoko kwa mshikaji, ndoa inazidi kuwa tamu. Ni wiki 3 sasa zimepita. Bidada kwenda kufungua mlango, haamini kitu ambacho anakiona mbele ya macho yake. Madha kawatimbia tena na mabegi. Shika begi ili nipelekee chumbani. Bidada akawa anachukua begi kupeleka chumbani pale taratibu. Hawezi kupewa chumba huyo. Kivipi yani, unamaanisha vipi? Nilikuwa naomba uondoke mama. Sihitaji drama. Amna, peleka mabegi chumbani. Nitakaa hapa zaidi ya miezi 3, tafadhali mama. Nilikuwa naomba uondoke. Sihitaji kuishi na wewe hapa. Nimesema hivi, mimi siondoki. Yaani hapa ndo nimefika. Tafadhali mama, nazungumza hii ya mara pili. Nakuomba ondoka nyumbani kwangu. Yaani unamfukuza mamako kwa sababu ya hichi kimalaya, kishenzi kifanyakazi cha ndani, kitoto kimaskini. Nazungumza kwa mara ya mwisho mamangu. Naomba utoke kwenye nyumba yangu. Siwezi kutoka. Hapa ndo nimefika kwa babake zako. Na ukijaribu kuweza kunitoa kwenye nyumba, labda mimi sio mamako. Siwezi kutoka. Mshikaji kacheka. Inaonekana unijui vizuri, si ndio? Bidada akawa anamzuia mchumba wake kwa sababu anamjua vizuri. Kinachofuata hapo lazima mshikaji angembeba mamake mzega mzega. Na basi bidada alimtoa mshikaji nje pale na akawa anamuomba wampokee mama, wasimfukuze tafadhali, yule ni mamangu mkwe, naomba tuweze kumpokea. Na basi mshikaji alikubali bana kumpokea mamake, lakini kishongo upande. Madha kumaliza hata siku moja. Asubuhi na mapema alikuja akiwa moto vibaya mno. Yaani wewe unalala mpaka sasa hivi? Kwani shida iko wapi mama? Iki akitakiwa kulala mpaka sasa hivi. Mwanamke ambaye amekamilika, wife material, hawezi kulala mpaka sasa. Mama, usahau kwamba hapa ni nyumbani kwake. Hapa ni kwake, anaamua yeye muda wa kuamka. Kwa hiyo kama ni kwake, ko wewe nani akupikie chai? Na mimi nani anipikie chai? Kwa hiyo nikajipikie mwenyewe, si ndio? Bila akasema ngoja nikapike. Mshikaji akamwambia tulia hapo, usiende kupika chai. Kama anataka chai ataenda kupika yeye mwenyewe. Sikia nikwambie kitu mama, kama una njaa sana nenda kapika chai, lakini mke wangu hapiki chai. Jamani, mimi naenda tu, wala usijali. Mimi tena nimekwambia kaa hapo hapo. Unataka kuyatimba, si ndio? Wewe vipi? Nini ambacho nakifanya John? Unamdekeza huyu, utamfanya awe kibri. Sikia nikwambie kitu mamangu, naomba utoke nje ya chumba chetu. Jichenge na hata siku moja usije ukaingia kwenye hiki chumba bila ruksa yangu. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Toka hapo. Okay, fresh shega. Madha alikuwa amekasirika vibaya. Mnaniache. Pumbavu ni shenzi, unamtuka na mama yako mbele ya kile kipumbavu kishenzi kichafu kuoga, kinanuka kitakataka. Madha alikuwa hajapenda hata kidogo. Ni wakati mwingine tunamwona mshikaji hapa alikuwa na mke wake. Na leo mwamba alikuwa akimwaga mke wake kwa sababu anahitaji kuweza kusafiri kama siku 3 hivi, na ni safari za kikazi. Na ni kawaida mshikaji huwaga anasafiri siku 2, siku 1, siku 3, anakuwa hayupo nyumbani. Kwa alikuwa akimwaga mchumba wake. Na asubuhi na mapema bidada alikuwa akimsindikiza mshikaji pale. Kwani mwamba ndo alikuwa akijichenga this time. Basi bidada alikuwa happy kweli kwa sababu huyu ni mume wake na anampenda vibaya mno. Na mdogo mdogo mshikaji akawa anajichenga. Baada ya mshikaji kuweza kujichenga, utoka uamini madhake akawa ametoka pale. Hey! Bidada kugeuka, kanaendelee chai huko, kanaendelee msosi, alafu hakikisha kwamba umesafisha nyumba mpaka imeng'aa. Na ni dakika 15 tu nimekupatia. Baada ya dakika 15 unaelewa nini kinachofuata. Chapo basi. Basi bidada mchaka mchaka ikabidi aende awai, aende akamwandalie msosi. Huyu Bishangazi. Bishangazi akasema mimi ndo mimi. Basi utoka uamini Bishangazi anasoma zake tu vitabu kwa anakunywa juice. Bidada anachapa kazi. Bidada saa 12 asubuhi. Hii ni saa 12. Kamwagia maji pumbavu nini wewe? Unaanzaje kulala saa 12 wakati ilitakiwa uamke saa 10 za usiku? Lakini saa 10 ndio ni saa 12. Amka uende ukasafishe nyumba nzima. Na sio nyumba, ukanifulie nguo zangu zote. Kwa dakika 15 hiyo hiyo na uhakikishe kwamba umenipikia chakula kizuri. Chap chap bana, changamka la sivyo kinachofuata ni mitimbo. Unanielewa vizuri lakini si ndio? Chap chap basi, changamka pumbavu nini wewe? Bishangazi alikuwa ni wa moto mbaya mbovu. Hacheki na yoyote. Ni mkali kinoma noma. Anamtesa makusudi bidada. Basi alimtia kibadachi. Utakapo mpaka nitasema basi. Bidada ni anapitia mateso kinoma noma.
Utoka uamini, mshikaji alikuwa amerudi. Bidada kabaki anashangaa, jifiche bana, uone kitu ambacho ananifanyia mamako. Jifiche chafu chafu. Basi bidada akarudi kukaa kama ambavyo alikuwa amekaa. Mshikaji alikuwa amejificha pale. Madha alitimba akiwa moto, jamani mama nisamee. Hakuna cha msamaha hapa, msamaha hakuna. Leo nakutembezea mtimbo wa kufa mtu, na hata siku moja uje ujichanganye umwambie mwanangu. Ukija kumwambia mwanangu hili, nitakuua, nitakuitia wanaume, watakutafuna kamvilingo, watakushona kisawasawa, alafu watakukatakata, watakuchinja chinja vipande vipande, alafu tutaenda kukutupia baharini. Hutaki kusema chochote. Sawa wewe mbwa takataka usikuwa na adabu. Alafu Madha akawa anahitaji kuweza kutembeza mtimbo, mshikaji kamzuia pale. Nini ambacho unakifanya hapo mama? Mimi mbona sifanyi kitu? Mimi nimekuona kila kitu ambacho unakifanya. Hivi ndio unavyomfanyia mke wangu? Mimi sifanyi kitu, eti mimi nafanya kitu. Tulikuwa tunacheza tu hapa. Mimi tunacheza, mimi siwezi kumpiga mke wangu. Huyu ni mke wangu na namkubali. Tulikuwa tunaigiza tu, tunacheza michezo ya kombolela, kuchikuchi otae. Kila kitu nimeona. Nilikuwa nimejificha pale tangu mwanzo. Mama, kwa nini unakuwa mkatili namna hiyo? Kwa mume wako alijificha alafu kuniambia, si ndio? Tumia akili mamangu, au unatumia matope kwenye kichwa chako? Kwa ndo nitukane? Mimi ni mamako, haustahili kunitukana. Freshi, hakuna shida, ila nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi beba kila kilicho cha kwako, alafu jichenge, ondoka kwenye nyumba yangu, kwa sababu siwezi kuishi na mama kama wewe. Kwa hiyo naomba uondoke haraka iwezekanavyo. Yaani mimi nibebe kila kilicho cha kwangu niondoke? Ndiyo, jichenge, na sihitaji kabisa kukuona hata mara moja kwenye hii nyumba. Mimi siondoki. Yaani siondoki, yani siendi popote mimi. Yaani mimi ndo king'ang'a. Yaani mimi ndo Zuchu. Yaani Zuchu king'ang'a kaiga kwangu. Mimi hapa siondoki. Oh, kumbe unijui vizuri eh? Unijui vyema eh? Basi fresh. Hakuna shida. Baki hapo hapo. Nakuja sio muda mrefu. Nije nikuoneshe ukenge. Alafu mshikaji akawa anajijenga. Anataka kumuonesha mamake ukenge. Basi mshikaji alichokifanya, ikabidi aweze kuvuta begi pale na akawa anakusanya kila kitu, nguo zote za mamake. Bidada akawa anamzuia, lakini mshikaji haelewi. Mwamba kapagawa akachanganyikiwa, niache kama nilivyo, niache kama nilivyo. Kakusanya kila kilicho cha mama yake, anahitaji madhake aweze kujichenga hapo. Jamani bebi, niko chini ya miguu yako, naomba usimtimue, niache kama nilivyo, usiingilie mambo yangu. Hawezi kukaa kwenye hii nyumba, ni ngumu. Siwezi nikamruhusu mtu ambaye anaharibu ndoa yangu aendelee kukaa hapa. Alafu mshikaji akaendelea kupanga vitu. Bidada alimuomba, lakini mshikaji aligoma. Ikabidi aweze kusimama kama mama mwenye nyumba. Mimi kama mama mwenye nyumba nimeamua mamako atakaa hapa, na kama hautaki akae hapa, basi akiondoka na mimi nitaondoka naye. Bidada anamtetea yule madha. Kwa nini? Kwa nini anamtetea? Mshikaji kamzumu mke wake, kaona hakuna shida. Mida ya usiku mshikaji alikuwa akizungumza na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Grace ambaye ni mke wake. Na alikuwa akimuaga kwa sababu siku ya kesho tena anasafiri. Kama nilivyokuambia, mshikaji kusafiri ni kawaida yake. Siku mbili kutoka, kurudi nyumbani siku moja. Hivyo ni vitu vya kawaida kwa upande wake. Alikuwa akimuaga mke wake. Na asubuhi na mapema mshikaji aliweza kufanya hivyo. Aliweza kujichenga. Lakini hakupenda namna ambavyo mke wake alikuwa amemtetea mama yake, kwani mama yake alikuwa sio mtu mzuri. Bidada akawa anatoka na kumsindikiza mshikaji kwa macho. Lakini bidada kama vile kabadilika hivi, kama vile ana kitu chake kichwani. Na ni kwa nini kamtetea yule mama? Kwa nini kamtetea mtu ambaye anamtesa kila siku na kumnyanyasa? Kwa nini asimwache aende? Basi bidada mdogo mdogo akawa anazama ndina pale. Madha alikuwa amepoa zake tu pale. Basi bidada kafika pale kamtizama. Unaniangalia nini? Usinisimamie hapo. Haraka iwezekanavyo nenda ukaniandalie chakula. Kwa maana hiyo naongea na wewe, wewe umesimama hapo, si ndio? Bidada kamwambia kaniandalie chakula. Mtu kabaki anashangaa. Sijaelewa, unaongea na nani? Unaongea na mimi? Nimekuambia hivi, kaniandalie chakula na ni dakika 15 tu. Ukichelewa zaidi hapo, nitakuonesha ukenge, nitakufanya ujutie. Madha kabaki anashangaa. Yaani unanituma mimi? Umechanganyikiwa wewe. Na nakwambia usipofanya hivyo ndani ya dakika 15 utanilaumu, na zimebaki 14. Naomba kaniandalie chakula kitamu. Baada ya hapo usafishe nyumba nzima, unifulie nguo zangu zote na nguo za mume wangu. Usipofanya hivyo, akia nani, mimi nakuahidi kwamba nitakufanya kitu kibaya, utajutia kunijua. Bidada anaondoka, bishanga zikamshika, bidada kampushi, nitakuwa pumbavu wewe. Bishangazi kabaki anashangaa, kawa mbogo. Bidada amekuwa wa milembe. Basi utoka uamini, bishangazi ikabidi aweze kuandaa msosi. Maana mtoto kike ambaye anaitwa Grace kawa wa milembe. Yaani hapo akili sijui kamwazimisha nani, sijui kamwazimisha Genius, sijui amezipoteza, sijui ameziuza. Yaani bidada haelewi. Chiki bishangazi alivyokuwa wa baridi, kawa mpole, anamvutia na kiti kiti hiki hapa bosi.
Haya kiweke vizuri. Basi bishangazi anaweka vizuri pale. Bidada kawa bosi bono. Bishangazi anasafisha ndani, anafagia deki nini, anafua nguo. Bishangazi anafua sasa, fua vizuri. Na rafiki yake na bidada si akatimba. Sasa hivi rafiki yake na bidada ana duka lake, sasa hivi maisha safi. Nini ambacho kinaendelea? Si madam huyu. Huyu si ndo madam Uju. Madam nani? Huyu anaitwa Uju, sio madam Uju. Alafu huyu ni kijakazi wangu hapa ndani. Anafua nguo, anafagia uwanja, anasafisha kila kitu. Na wewe Uju, msalimie rafiki yangu haraka iwezekanavyo. Shikamoo shangazi Meli. Safi. Hey! Yaani ananisalimia na ananiita mimi shangazi. Kweli mwanangu umejua kumshona kwa babake, umejua kumnyosha. Na utoka uamini siku hiyo alimtembezea mtimbo kufa mtu. Huyu bishangazi. Bidada ambaye anakwenda kwa jina la Grace amejua kumnyosha. Ukiwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Moto unazimwa na moto. Kumbe hii ndio jeuri yao watu ambao waga wanatesa wenzao. Ni kuwageuzia kibabe, yani mtu mbabe mletee ubabe. Basi hutoka uamini bishangazi akawa ni kijakazi wa ndani. Aya, geuka geuka. Nasema una kanyashi kidogo, ukija kuzingua tunakuitia wanaume wanakukamua, wanakutafuna kamvilingo, shenzi wanakupididi. Na basi bana, ni wakati mwingine tunamwona bishangazi alikuwa amelala zake. Bidada katimba kamchapa maji. Bidada analipiza kila aina ya kisasi. Bishangazi, amka, yaani unalala mpaka saa 3 asubuhi. Jamani wewe usifanye hivyo. Nimezeeka mwenzako utaniua. Hakuna cha kuzeeka. Nenda kachape kazi. Wewe si uliona kufanya kazi ni la, nenda kafanye kazi na wewe. Bishangazi kabidi tu afanye kazi. Lakini huyu mtoto ataniua. Nimechoka. Bishangazi kachoka. Bila akasema unachoka. Yaani unachoka. Simama uendelee kufanya kazi. Utaniua wewe mtoto. Nimechoka. Naomba unisamehe kama nilikukosea, ila mimi nimechoka. Unachoka nyumbani kwangu? Hapa kunaga kuchoka. Hapa ni kufanya kazi masaa 24. Mimi ndo naamua uchoke ama usichoke. Na leo utafanya kazi bila kula siku nzima. Wewe si ulijikuta chizi, wewe si ulijikuta madi, ulijikuta una akili timamu kwa babake zako. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, utafanya kazi mpaka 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 ufe. Na hakuna kula hapa ndani. Wewe si ulijikuta unajua kutesa, unajua kunyanyasa, unajua kupiga, unajua kuwa bosi, unajua kuwa mnyanyasaji. Sasa mimi nitakuonesha uchizi, nitakuonesha sisi ni machizi kiasi gani. Tafadhali nakuomba kweli Grace, nakuomba nisamehe. Leo naomba msamaha wa dhati kabisa. Nilikukosea, naomba nisamehe eti. Na mshikaji akawa anatimba. Anabaki anashangaa anamuona mamake akiwa amepiga magoti. Na basi akawa anamnyanyua pale. Bishangazi akamwambia tafadhali, naomba usininyanyue. Niko hapa kumuomba mkwe wangu msamaha. Naomba nisamehe Grace, nilikukosea. Mpaka mshikaji anabaki anashangaa, mamake kafanywa nini mpaka naomba msamaha? Mimi sio mkwe wako. Na kwa sasa hivi naomba utoke kwenye nyumba yetu. Jichenge. Sikuhitaji kabisa hapa. Tafadhali Grace, niko radhi kufanya chochote kile, chochote. Naomba nisamehe. Mpaka bishangazi analamba miguu ya bidada. Bidada akamwambia niache. Mshikaji kabaki anashangaa, wewe si ulikuwa unataka mama abaki nilipokuambia aondoke? Kwa nini sasa hivi tena unataka aondoke? Shida nini? Nilitaka abaki ili mradi niweze kumfundisha adabu. Nimuoneshe namna ambavyo alikuwa anatunyanyasa, nimuoneshe namna ambavyo tulikuwa tunajisikia, nimuoneshe machungu ambayo alikuwa anatupatia, nimuoneshe kwamba yale alikuwa ni maumivu. Mshikaji akagundua kwamba mke wake amepitia mambo mengi makubwa ambayo alifanyiwa na mama yake mzazi. Tafadhali, amekiri makosa yake, naomba umsamehe. Bidada kuna namna ni ngumu kumsamehe huyu mama, lakini no way. Unajua kila kitu ambacho bidada alikuwa anakifanya, alikuwa anakifanya tu kwa sababu ya kumrekebisha huyu madha. Kumbe hii ndo namna bana. Ukiona mama mkwe anakuletea ujinga usenge, unamuonesha ukange. Ndio kitu ambacho amekifanya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Grace dhidi ya mamake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la John. Na kuanzia hapo amani ilitawala. Na huu ndio utakuwa mwisho wa picha yetu. Na mimi ni Jina Sauti ya Nang'ata, Jina Sauti ya Simba.